Sema lolote lililo ovu, lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa changu, lolote lisilofaa, lolote lisilofaa lisitoke kwenye kinywa changu. Yatoke maneno ya hekima, maneno ya maarifa, maneno ya baraka, maneno yenye kumpa neema yeye mwenye kuhitaji, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Neno lolote lililo ovu, haijalishi ulighadhibika, haijalishi una hasira, haijalishi ulichukizwa kiwango gani, lolote lililo ovu, lolote. Kwa nini amesema lolote? Kuna mwingine anasema nilikuwa natania, hata la kutania alitakiwa. Unafahamu hilo? Soma kwenye Mathayo. Fungua Mathayo 12. Fungua Mathayo 12. Mathayo 12 mstari wa 36 na wa 37. 36 na 37. Hebu tusome kwa pamoja. Mathayo 12 36 na 37. Tuisome kwa pamoja. 2 3.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu, lisilo na maana,
Kila neno, maana yake maneno ya mzaa, maneno ya utani, maneno yoyote. Kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu. Ehe.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Watatoa hesabu siku.
Ya hukumu.
Maana yake kuna siku huyo binti anatakiwa kuolewa, lakini ulishasema hatakiwi kuolewa, ndio hukumu siku yake hiyo. Sidhania siku ya hukumu ilikuwa inazungumzwa mbinguni, hapa hapa duniani. Maana yake ulishamtamkia kwamba hatofanikiwa. Siku baraka zinapomfikia yeye, huyu alishatamkiwa, mama yake ndio Mungu wake. Unafahamu, kabla ya Mungu Yehova, mzazi ndio Mungu wa duniani. Biblia imetamka hivyo. Sasa mzazi aliyetamka ndio Mungu wake, ndio aliyemuumbia. Anaambiwa alishatamkiwa huyu sio wa kufunga ndoa. Alishatamkiwa huyu sio wa kufanikiwa. Alishatamkiwa huyu sio wa hivi. Ndio hukumu yake inamkamata pale. Ndio mzazi analalamika, yani binti yangu mimi huwa anachumbiwa afu uchumba unaachika. Vijana siku hizi hata sio waoaji, ni lidomo lako.
Amen. Na wamesikia kabisa.
Li nini?
Ni domo lake hilo.
Lidomo la huyo mzazi ndio linamsababisha huyo binti aolewi. Binti ana tabia njema na mwenendo mzuri, ila lidomo la mama yake la baba yake ndio linamfanya asiolewe.